Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuopoa mwili wa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mwanahamisi Isa mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni miongoni mwa wanafamilia watatu wakazi wa mtaa Lukuyu, kata Bigwa, manispaa ya Morogoro ambao walifariki baada ya kusombwa na maji wakati wakijaribu kuvuka mto Mgolole baada ya nyumba yao waliokuwa wakiishi kuzingirwa na maji. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa, Shabani Marugujo, amesema kupatikana kwa mwili huo ni jitihada ya jeshi hilo kushirikiana na wananchi wa eneo hilo, ambapo ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua.
Majira ya saa 5 tuliweza kupata mwili wa ndugu yetu ambaye ulishindwa kupatikana, Mwanahamisi Isa mwenye miaka 35, ambao ni matokeo ya tukio lililotokea juzi kama ambavyo tulikuwa pamoja katika eneo hili la mto Mgolole. Sasa katika jitihada za tangu asubuhi saa 2 tumeendelea kufanya utafutaji na uokoaji kwa kushirikiana na wananchi, na hatimaye katika majira haya ya saa 5 tuliweza kupata mwili huo, na mwili huo tumeupata katika bwawa, tofauti na awali ambao tulikuwa tukiendelea kususpect kwamba mwili huu unawezekana ukawa unaendelea kusombwa na maji ama huko katika kingo za mto. Hii inatokana na kutanuka kwa mto. Wakati maji yalikuwa ni mengi sana, kwa hiyo wakati kabebwa kuna sehemu mto ulifika sehemu ukajigawa. Katika kujigawa ndiko alikopelekwa kwenye upande wa pili. Baada ya mvua kuisha, ile eneo la pili likabaki kuwa bwawa, ndiko ambako tulikopata mwili huo. Baada ya kupata, tumeukabidhi kwa wananchi na ndugu na familia walikuwepo hapa, na wameuchukua mwili huo kupeleka nyumbani kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo katika tukio la namna hili, naendelea kuwasihi ndugu zangu wananchi, hasa wenzetu wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari na umakini wakati huu wa mvua, kwa sababu mvua hizi tumeanza kuzipokea mvua za vuli na sasa zinaisha, tunaenda kupokea mvua za masika. Vipindi hivi vya mvua tutaendelea navyo mpaka mwezi ujao, na kwa kawaida mvua za masika kwa mkoa wa Morogoro huwa zinaenda mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo nawaomba sana, natoa rai kwa wananchi wenzangu wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba mnachukua hatua za dhati kabisa kuhakikisha kwamba mnapunguza maafa ambayo mnaepuka na kupunguza maafa kwa kuchukua jitihada za msingi za kutoka katika maeneo ambayo ni hatari ili kuweza kuokoa mali zenu pamoja na maisha yenu.
Kwa hiyo katika hili tunasema kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu aliyekuwa wa ajabu, hawai wala hachelewi. Lakini vile vile napenda kuwashukuru wananchi wote ambao walikuwa kwenye sehemu ya tukio la kutafuta mwili wa marehemu. Lakini nzuri zaidi, jana wakati tunazika alikuwepo mkuu wa wilaya ya Morogoro na msafara wake wakiwa maafisa wa polisi wa kata na hata wa wilaya na hata maafisa usalama. Walitupa nguvu na walitutia moyo, akiwepo na mkuu wa kikosi cha zimamoto akatuambia kwamba kesho tunaleta timu kutoka jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha mwili wa marehemu tunaweza tukaupata, maana imani sasa ilionekana ameshafariki. Kwa hiyo tunalishukuru jeshi la zimamoto, tunashukuru jeshi la polisi, lakini zaidi hasa ni pamoja na afisa polisi kata ambaye ameonyesha ushirikiano toka mwanzo mpaka sasa, wakati wote akiwa anaendelea kuchimba. Vile vile hatutasahau kuwashukuru wale wote wa vyombo vya habari mbalimbali kama hivi tunavyoweza kuwaelezea wananchi tukio lililotukuta. Ombi ni kwamba tunawaomba wananchi wakati huu wa mvua basi tuwe kidogo waangalifu na kuomba Mwenyezi Mungu.